Mbele tunaona kina Meddie Kagere wakitawala katika ufungaji bora. Sasa nimemtafuta kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Yanga kufahamu, ikizingatiwa tangu msimu huo klabu yao ya Yanga haijatoa mfungaji bora by the way, na automatically wachezaji wazawa hakuna ambaye amekatiza na kufanya hivyo. Mkwasa, tatizo liko wapi haswa?
Sasa siwezi nikasema kwa sababu gani, lakini ndio inavyokuwa, ndio inavyokuwa, sio Tanzania tu, hata ukiangalia mataifa mengine iko hivyo. Ukienda Uingereza, wanaongoza kufunga magoli sio Waingereza, ni watu kutoka sehemu tofauti, kutoka nje. Kina Aubameyang wanatoka Afrika, kuna wengine wanatoka maeneo mengine. Kwa hiyo sio Tanzania tu, hilo lipo. Ni kwamba mchezaji ambaye anakuja anasajiliwa, kwa maana ya gharama zake zinakuwa kubwa na klabu inaingia gharama kubwa kutafuta mtu ambaye anafanya finishing. Na wachezaji sio kama hawawezi kufanya hizo finishing, wanaweza, lakini wanakosa tu mbinu na uaminifu au kujiamini kutoka kwa au kuaminiwa kutoka kwa viongozi wao, na ndio maana kutoka kwamba pengine wanakuwa hawako vizuri. Lakini kuna kipindi cha nyuma wachezaji wa Tanzania walikuwa wanaongoza, nakumbuka alikuwepo Mohamed Hussein, alikuwepo kuna kipindi Simon Msuva. Kwa hiyo inawezekana, isipokuwa inategemea na wakati ule pia na wachezaji gani ambao wapo na wao wanajitazama kinamna gani.
Ehe, hata pale England wakina Pierre Emerick Aubameyang, lakini pia hata kule nchini Hispania Lionel Messi. Sawa bwana, eh? Italia tunaona wakina sasa hivi, lakini Italia yuko Ciro Immobile.
Sio hivyo
Ehe.
hata nani Quagliarella last season naye pia alitisha mzaa Mtaliano.
Fabio. Lakini tunajisikiaje? Kwa sababu kama tukichukulia kwamba kwa sababu wageni wanapaswa kufanya hivyo, nafikiri inawezekana hata kwenye eneo la mafunzo kwa washambulizi pia, kwa sababu ndio ni talent, lakini pia kuna namna ya kumtengeneza pia.
Ya, na kumbuka kwamba kwa upande wa eneo zima la washambuliaji au ufungaji, ile ni art, kwa maana kwamba tunasema kile ni kipaji cha moja kwa moja ambacho mchezaji anakuwa nacho. Kwenye eneo la labda kujaribu kutengeneza na vitu kama hivi kidogo inaweza ikawa ni ngumu. Kwa hiyo kujaribu kutazama pale unakuta kinakuwa ni kipaji asili cha moja kwa moja, ile ni art, uwezo wa kuweza kufunga, na ndio maana sio kila mchezaji anaweza akafunga. Na hii sasa itakuja taifa kama taifa pia labda limekuwa lina aina ya wachezaji hao, si ndio?
Ndio.
Na kama aina ya wachezaji hao labda unakuta labda hakuna, of course sometimes tunaweza kusema ni historia. Kama sisi nafikiri pia teacher yupo, Ayubu yupo, nafikiri kuna maeneo ambayo sisi tunasifiwa zaidi. Nafikiri sana sana kwenye eneo la midfield pamoja na mabeki. Ni eneo ambalo tumekuwa kwa tuna sifa kubwa sana. Ukija kwenye eneo ya ushambuliaji tumekuwa tuzungumzi sana. Lakini kuna baadhi ya mataifa duniani ambayo yamekuwa yanazungumzwa kwamba wao ni wataalamu wa kutoa mastreka au watu wa safu ya ushambuliaji. Mfano kama Brazil nafikia pia moja kati ya sifa yao kubwa sana imekuwa ni kwenye eneo zima la watu wa ushambuliaji. Ukimzungumza tu Brazil, mtu anaona magoli magoli tu kwamba yani watu wanakuwa wanafikiria hivyo.
Na mtu anaweka.
Kwa hiyo ni art. Kwa hiyo kwa hapa nyumbani inatakiwa pia tujitazame kwamba tumekuwa tuna aina ya hao watu, kwa maana kwamba tumekuwa tuna watu wenye hiyo art ya ufungaji. Tukitazama juzi juzi hapa tulikuwa tunapiga story katika safu ya ushambuliaji, mchezaji wa kizawa ambaye amekuwa anazungumzwa moja kwa moja kwa kila season kwa zaidi ya miaka 10 amekuwa anapata 10 plus, amekuwa ni John Raphael Bocco.
Kwa sasa hivi yeah. Bok.
Msuva mwenyewe ambaye tunamtaja that season aliscore bao 12 tu kama na kumbukumbu nzuri.
Yeah.
Alifunga bao 12 tu, 13, 13, 12 kitu kama hicho.
Ilikuwa 13, 14? Sio 16. Walitia 14 na Abdulrahman Musa.
Walitai 14 ilikuwa na Abdulrahman Musa, si ndio?
Aliyekuwa shooting kipindi hicho.
Wa Ruvu Shooting. Ukija labda Salimu Aye msimu uliopita bao 18 zile, si ndio?
Alipiga hadi 18 ya.
Yeye na John Bocco
Lakini tukumbuke kwamba wakina Aye na kina Kagere walinufaika na ongezeko la vilabu Yeah.
of course timu 20. Na sasa ukija ukatazama kwamba unaweza hata mwenyewe ukaangalia tu kwa miaka ya karibuni kwenye eneo la safu ya ushambuliaji kwa upande wa wazawa unakuta kabisa kwamba tumekuwa hatufanyi vizuri sana, na ndio maana nikasema eneo la ushambuliaji sio eneo la kumchukua mtu labda na kuanza kumtengeneza. Ndio maana nasema ile ni art, kile ni kipaji. Sijajua kama wenzangu wanakubaliana na mimi.
Ayubu, wewe unaionaje?
Yeah, of course, Ibra ameongea vizuri. Unajua kufunga is a talent, ni mtu anazaliwa nayo, uwezo wa kuweka mpira nyavuni. Lakini sio tu kufunga, yani mchezo wa mpira moja kwa moja inakuwa ni inborn ability, ni uwezo wako ambao unazaliwa nao. Mwalimu anaenda kuongeza vitu vichache sana, labda tactics wise, yani mbinu, jinsi gani ya kucheza kwa formation, jinsi gani ya kucheza kwenye nafasi. Lakini vitu vingine vyote unazaliwa navyo. Mwalimu hawezi kukufundisha kupiga chenga. It's automatic, umezaliwa nayo kwamba akili yako nakutuma nikifeinti hapa, nikiondoka huku nimemwacha mtu. Hivyo ni vitu ambavyo unazaliwa navyo.
Lakini sasa hivi tukubali dunia nzima ina ugonjwa wa kutokuwa na washambuliaji.
Inakilia.
Hasa
Eh?
Yes, wale washambuliaji namba 9 wale ni wachache sana.
wale natural central strikers, ndio maana ataimba Lewandowski leo, ataimba leo mpaka asubuhi. Watu kama kina Aguero naambiwa, mtu kama Cavani AG ile, kuna watu wanaona wanamgombania, watu kama kina Suarez pia Jeji, watu wanapiga.
Yeah.
Kwa hiyo wale natural central strikers, ndio maana sometimes wanasema Harry Kane apewe heshima yake kwa hii generation ya sasa, kwa kile ambacho anakifanya. Mwangalia Wayne Rooney juzi.
Sio kwamba labda ni mifumo ambayo inabadilika badilika pia inapelekea
Ulisikia comment ya Wayne Rooney juzi?
anasema
Alisema yeye sio Gary Lineker wala Ruud van Nistelrooy. Angekuwa kwenye position za wale watu, anaamini angefunga zaidi.
Yeah.
Sasa hizi watu wanaofunga sana kama asili ya Cristiano Ronaldo ni winga, si ndio?
Yeah.
Messi pia wakati anatoka ni winga, wale sio natural central, wale sio washambuliaji wakati asilia. Mwangalie mtu kama Neymar Junior, si ndio?
Oh yeah.
Kwa upande wa Chelsea walikuwa ni Eden Hazard miaka ya karibuni baada ya kuondoka Drogba.
Kina Eden Hazard.
Of course Diego Costa alipita, alifanya kitu lakini sio kwa level ile ambayo kama tunazungumza kwa wale wachezaji wengine.
Good Drogba.
Kwa hiyo ukijaribu kutazama wafungaji wengi ambao wamekuwa wanazungumzwa kwa miaka hii ya karibuni. Mfano mzuri, angalia, tazama Liverpool. Mwangalie Sadio Mane, mwangalie Mohamed Salah.
Oh yeah.
Wale ni washambuliaji wa pembeni, sio wale wakati.
Sio kama no, yeah.
Sisi kwa naelewa. Kwa hiyo ukijaribu kutazama tunavyozungumza watu kama kina Ronald Lima, ndio wanaambiwa wale watu kama wale hakuna kwa kizazi hiki.
Hakuna tena. Kwa hiyo tusilaumiane sana, oh sijui nani, lakini sio excuse hata mawinga basi na wenyewe waweke.
No, it's excuse. Hata Msuva wakati top scorer alikuwa anacheza kama mshambuliaji wa kati.
Unajua kuna kitu mifumo inabadilika kutokana na aina ya wachezaji ambao wanazalishwa kwa kipindi hiko.
Yeah.
Of course mifumo mingi imekuja sasa hivi kutokana na dunia inashuhudia ma midfielders wengi sana wanazalishwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo mwalimu anaona mbora atengeneze timu yake kwa mifumo ambayo itaenda kwa favor ma midfielders, yeye aweze kwenda kupata kile anachokihitaji. Of course ni matokeo chanya ambayo atampelekea kwenda kushinda makombe mwisho wa msimu.
Oh yeah.
Hawa tunawaona tumewataja kina Mohamed Salah, kina Sadio Mane, ni kutokana na dunia kukosa sasa wale washambuliaji asilia ambao wangeweza kwenda kubeba ule mzigo wa kufunga magoli. Walimu wanaona ni bora wawatumie hawa mawingers kuwa convert kwenda kuwa goal scorers, ili timu iweze kupata mafanikio ambayo anakuwa anahitaji. Kwa hiyo dunia nzima kwa sasa tuna huo ugonjwa wa kupata washambuliaji, na ndio maana mshambuliaji mmoja akitokea hata akiwa na miaka 18 watu wako wanagambo kuweka hata paundi milioni 200. Paundi milioni 200 tu ili akasecure ile service ya yule mshambuliaji. Unaona kwamba kuna tatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri dunia nzima ile mpira ulivyo evolve, mpira ulivyobadilika pia umebadilisha hata mentality baadhi ya wachezaji kwamba hata nikicheza winga ninaweza nikatengenezewa mazingira ya mimi kwenda kufunga zaidi. Kwa hiyo sihitaji tu kwenda kucheza namba 9 nikasimame tu pale, yani nikae tu na mabeki niwasubiri kwenye box nipigiwe mipira.
Yeah.
Kwa hiyo watu nafikiri hii changamoto tukae chini tuiangalie, tuanze kugundua wapi tatizo, kwa nini washambuliaji asilia hawapo kwa sasa duniani, then tuelejee kwenye basics za kuweza kuwafufua hawa watu, kwa sababu huku tunakoelekea itafikia kipindi kabisa namba 9 zile asilia zitafutika kabisa.
Tunachohitaji si matokeo mzee wangu. Hii ni Kipenga bwana Ayubu Mganda huyo, nipo na Ibrahim Kasuga, Mwalimu Tiga na Lukinja pia yupo hapa, anaitwa David Kampista. Pita kwenye mitandao yetu ya kijamii, tupia maoni yako tutayasoma. Na hii ni Kipenga ya EL Radio kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Hatupaswi kujijengea mentality ya aina hiyo. Jaribu kuhesabu wachezaji wa Kitanzania wanaocheza nje ya ardhi ya Tanzania ni wasafu ya ushambuliaji tu. Wacharaze bakora washambuliaji mazoezini, alafu tukumbushane siku hizi hakuna washambuliaji asilia, tuna wafungaji wengi na wazuri. Mr Liverpool bwana. Sasa hiyo ya kucharaza tutaanza na wewe. Wewe unamcharaza vipi bwana mtu anayekupa furaha? Taarifa za michezo bado tupo hapa nchini Tanzania. Sasa Tigana bwana, mara zote vilabu vimekuwa vikiweka matazamio kwa wachezaji wanaowasajili ili waje kutimiza malengo yao. Yaani mara nyingi msimu unapoanza huwa tuna bwana maafisa habari tunawapigia simu ama wenye viti ama makatibu, bwana mnafanya usajili, malengo yenu ni yapi? Bwana tunasajili mchezaji, malengo yetu ni kutoa ubingwa, kumaliza nafasi ya 4 ya 5, unajua Imekuwa ni hivyo mara kadhaa.
Yeah.
Lakini ni nadra sana kusikia wachezaji wakisema kwamba, au tuseme kwamba mchezaji anahitaji anakuwa na malengo haya, kwa hiyo ili aweze kufanikiwa malengo yake lazima aende kwenye klabu ya aina fulani. Nadra imekuwa, sijui, lakini mara nyingi vilabu ndio vimekuwa vina uhitaji mkubwa, malengo yao yanakuwa hadharani kuliko mchezaji binafsi. Au kuna wakati mwingine mchezaji analazimika kuacha sehemu fulani kwa ajili ya kwenda kwenye sehemu fulani ambayo ina malengo yao kusaidia kutimiza malengo ya hiyo club. Leo nimemtafuta Paul Nonga Tigana.
Yes.
Ambaye ni mshambuliaji wa zamani wa vilabu vya Mbeya City, Mwadui, Young Africans, hivi sasa yuko na Lipuli ya Iringa. Je, ni kwa asilimia ngapi wachezaji wamekuwa na wao wanatanguliza malengo yao kabla na baada ya kusajiliwa na klabu fulani? Takuja kusikia mwalimu unasemaje kuhusiana na hilo.
Moja kati